Za asubuhi mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Karibu hapa nilipo, nipo maeneo ya stesheni. Karibu tuyaangazie magazeti ya kimichezo, kile ambacho kimeandikwa katika magazeti hayo. Na leo sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mdau wa soka, yeye ni shabiki wa Young Africans. Tuko naye hapa. Karibu tusome naye magazeti haya asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023. Naitwa Zaina Mohamed. Karibu tuyazungumzie magazeti haya ya kimichezo. Mkononi mwangu niko na gazeti la Champion, lakini pia gazeti la Mwanasport. Lakini kwa sababu jirani yangu hapa yeye ni mwana Yanga, basi yuko na gazeti la Jangwani ambalo linaandika taarifa mbalimbali za wananchi. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo salama, nipo salama salmini. Namshukuru.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda kama Mwenyezi Mungu alivyoyapanga, kama Mwenyezi Mungu anavyoyataka, kama Mwenyezi Mungu anavyoyaendesha.
Sawa, ngoja mimi nianze na magazeti yangu afu tutamaliza kwako.
Sawa.
Tuangazie gazeti la Champion ambalo habari kubwa hapa kama ambavyo natazama kuna picha ya Clatous Chota Chama, Gamond, lakini yupo Moses Phiri jezi nambari 25 mgongoni. Yuko pia Luis Miquissone kwa pembeni. Nini ambacho kimeandikwa kufuatia na picha hizi? Sawa, gazeti ambalo limeandikwa hapa ni BOSI SIMBA AL AHLY ndio tulikuwa tunawataka. Baada ya draw imechezeshwa, Simba wanasema kwamba AL AHLY ndio ambao walikuwa wanawataka.
Draw imechezeshwa. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi watu wa mpira, sisi washabiki wa klabu ya Yanga tumefurahi sana Simba kupangwa na Mwarabu. Waswahili wasema mwenye kulitafuta mwana kulitaka. Simba amepewa Mwarabu, sasa tunamwambia ameumaliza mwendo kabla siku ya mazishi yake hatujajua, lakini mpaka sasa Simba ameumaliza mwendo rasmi. Oktoba tarehe 20 2024 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, Mwarabu atakuja kutoa salamu hapa ambazo atachukua mtu bao zake 3 mpaka 4 kisha kufunga mashindano ya Super League kwa upande wa klabu ya Simba inatokea Tanzania.
Kwa mwendo umemaliza.
Simba ameumaliza mwendo kwa sababu uwezo wa kikosi chake na uwezo wa kikosi cha AL AHLY ni vitu viwili tofauti, ni ardhi na mbingu. Mwarabu ana kikosi bora, Mwarabu ana kikosi kikubwa, Mwarabu ana benchi la kubwa bora Afrika. Tunamwambia Simba mazishi yake yatafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa kabla hajasafirishwa kupelekwa kule Cairo kwa mafarao Misri.
Sawa. Taarifa nyingine katika gazeti hili la Champion ni Simba dhidi ya AL AHLY CAF Oktoba 20. Bosi ataja sababu ya kuwapiga nje ndani. Robertinho amtumia Luis kuwamaliza Waarabu. GAMOND avujisha siri Yanga. Sababu tatu Yanga kuwamaliza Waarabu CAF zaanikwa, wenyewe wavujisha siri. Hapa ni kwa upande wa gazeti la Champion, lakini kwa sasa twende kwenye gazeti la Mwanasport nalo tuangazie kile ambalo zimeandikwa hapa. Gazeti la Mwanasport kama ambavyo unatazama picha za wachezaji mbalimbali, tunamuona Luis Fabrice Ngoma, Jean Baleke, Enoch Inonga, lakini huku pia akina Pacome Zouzoua na nyota wengine wa Young Africans wapo hapo. Nini ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hili la Mwanasport? Subiri ni kusomee na utapata kufahamu. Simba yanasa faili la Waarabu. Mechi ijayo Power Dynamos dhidi ya Simba Septemba 16. Robertinho ajifungia kulisoma, achekelea Luis kukata kilo. Stars wana jambo lao huko. Kikosi cha Stars kimeweka kambi ya muda Tunisia. Man U haiuzwi. Lakini AFCON Alhamis Algeria dhidi ya Tanzania saa 4 usiku. Lakini Freddy Felix Minziro aanza na mabeki wagosi wa mtega Dhahera. Gamondi Noma ataka mmoja. Yanga Sports Club asema kazi bado kabisa, awamaliza wa Sudani mapema. Mechi ijayo ni El Merreikh dhidi ya Yanga tarehe 16 Kigali, Rwanda. Katika mechi sita za mashindano Yanga imefunga mabao 19. Hili ni gazeti la Mwanasport, lakini sasa tumalize na gazeti la Jangwani. Lakini kabla ya hapo maoni bana, tuambie Gamondi anasema bado Yanga kazi bado.
Haitoshi kumuita Gamondi, lazima na nakwambia na nakutuma, nenda kawaambie waandishi wengine, huyo Gamondi jina lake ni Master Gamondi, kocha ambaye anatoka katika mabingwa wa dunia, Argentina anasema bado, na kweli bado, kwa sababu ametoa dozi ya 5-5, mechi 6 mabao 19, amesema bado. Kwa nini bado? Amesema haridhishwi na idadi ya mabao ambayo tunawafunga hizi timu bao 5-5. Tunahitaji kumpa mtu bao 10, tunahitaji kumpa mtu bao 8, kisha ndo tuseme hiki ndo kikosi chetu. Kwa hiyo Gamondi Master anaposema bado, lazima na sisi tujue kweli Master Gamondi hajamaliza. Na ninakwambia tena, na hili nenda kalisemewa tena katika media zako, zile 5-5 zilikuwa tunawapa hawa ni salamu tu katika timu moja, na tunaitafuta sana timu hiyo, inaishi katika mkoa wa Dar es Salaam na tunaitafuta. Kabla ya mwaka kumalizika, kuna timu inaishi katika dimba la Dar es Salaam, tutaifunga bao 5 insha Allah.
Twende kwenye gazeti la Jangwani sasa, gazeti la Wananchi, nini ambacho kimeandikwa hapa?
Gazeti la Jangwani linaanza na kusema Yanga iwekea kambi Al Merrikh, Manji uso kwa uso na Yanga. Manji uso kwa uso na Yanga. Msafara wa mashabiki wa Yanga wavamia Rwanda. Niyonzima atuma ujumbe. Gamondi, Master Gamondi airudisha Yanga makundi ya CAF Champions League. Hili ni gazeti la Jangwani mahususi.
Hakika mnarudi makundi?
Ni uhakika, na hili mtu yoyote wa mpira, mtu yoyote awe ni shabiki wa mnyama, awe ni shabiki wa wadudu, awe ni shabiki wa mpira, anajua usajili uliofanywa na mabingwa wa Tanzania Da Young African. Safari hii tunakwenda kucheza makundi ya Champions League, na tunamwambia Gamondi tunahitaji kuvunja historia ya Afrika, tunataka kuvunja historia ya East Africa, tunataka kuvunja historia ya Tanzania, tunataka kucheza nusu finali ya CAF Champions League. Nenda kawape salamu wale wadudu ambao wamecheza robo robo 4 kisha wameshindwa kufika hatua ya nusu finali. Tunakwenda kuwabeba, tunaweka katika migongo yetu, tunawaambia njia za nusu ni hizi hapa, watake wasitake, waamue wasiamue, lazima watatufuata na lazima tutawasaidia katika kila njia za mpira ambazo Master Gamondi chini ya uongozi pendwa Engineer Hersi Said, rais wa mpira, rais mwenye uweledi, rais mwenye utashi kabisa wa mpira Engineer Hersi Said. Tunamshukuru sana, Mungu amweke sana. Tunamwambia Yanga tunaitaka bado, Yanga tunaitaka bado, tunataka kuja kumuona Percy Mestao kuja kucheza katika viunga vya Jangwani, viunga ambavyo vinaweka kambi ya Avic Town. Na naongeza tu mwandishi, kuanzia msimu ujao pale Avic Town tutafanya kama vile eneo la Maka, tutafanya eneo takatifu, kwa sababu Avic Town imetoa watu bora. Avic Town imemtoa Nabi, Avic Town imemtoa Faisal Salumu ambaye amekuwa lulu katika viunga vya Tanzania. Avic Town imemtoa Fiston Kalala Mayele, MVP wa NBC, mfungaji bora wa CAF Confederation, mfungaji bora wa ligi NBC. Tunawaambia hivi, ile Avic Town tunakwenda kuibatiza jina la Maka. Kuingia Avic Town utaingia kwa password maalumu. Hawezekani mtu akiwa mamluki kama hawa waje waingie katika Avic Town. Tunawashukuru sana Ayoma, tunawaambia nendeni kafanye kazi kwa uweledi, njano iwe njano, blue iwe blue, nyekundu ibaki kuwa nyekundu yake. Safari hii ama zao ama zetu.